Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari ya moto ambayo imeweza kutrendi kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo ni baada tu ya Chief Godlove kuamua kumnunulia nyumba ya kifahari msanii wake Pipi Jojo, lakini sio tu nyumba ya kifahari, lakini ameweza kumnunulia na magari mawili ya kifahari na ni magari ya thamani sana. Kila mmoja kwenye comment akawa anajiuliza, hizi pesa Chief Godlove anazipata wapi jamani? Mbona ni kama vile huyu kaka anachezea hela sana. Ukiangalia amemnunulia magari mawili, kulikuwa kuna ulazima gani wa kumnunulia magari mawili? Angenunua tu hata gari moja. Lakini ni kama vile Chief Godlove anaonesha kwa wasanii wengine kwamba unatakiwa kuwekeza kwa tajiri ambaye anaelewa thamani yako, unatakiwa kuwekeza kipaji chako kwa tajiri ambaye anaweza kukiendesha kipaji chako. Ukiangalia Pipi Jojo ni msanii wa kawaida tu ambaye alichipukia, baadaye Chief Godlove akaamua kumsaidia, na mpaka sasa hivi tunaona Pipi Jojo ameachia ngoma yake mpya katika upande wa video ya Chakacha na imeendelea kufanya vizuri mpaka sasa hivi ina views milioni 1 na point hivi. Sasa unaweza kuona ni mapokezi makubwa sana, na namna ambavyo Chief Godlove ameweza kumpa support kubwa Pipi Jojo imefikia hatua mpaka mashabiki wakaanza kujiuliza kwamba huenda Chief Godlove pamoja na Pipi Jojo wana mahusiano ya kimapenzi, lakini hayo bado hatujayafahamu vizuri kwa sababu tunafahamu Pipi Jojo bado ni mtoto mdogo, ana miaka 16 tu. Sasa ukiangalia hayo mambo ni kama vile bado hayajakaa katika uhalisia. Sasa baada tu ya Chief Godlove kufanya jambo hili, Pipi Jojo amemwaga machozi jamani, kama huyu mtoto tunavyomfahamu mara nyingi sana anapenda kulia. Yani Chief Godlove akimfanyia kitu fulani analia kwa furaha, anaonesha ni kwa namna gani anafurahi namna ambavyo Chief Godlove anamsaidia na mambo mengine yanaendelea. Lakini pia tukizungumzia upande wa ile video ambayo Pipi Jojo aliweza kuitoa katika ukurasa wa YouTube, video ile ya Chakacha, tumeweza kuona ile video imekuwa na quality ya aina ya tofauti sana, lakini pia namna ambavyo wamefanya ile video imekuwa ya namna fulani hivi kama Kiafrika Afrika hivi, yani wameamua kuiweka kwa muundo huo, japokuwa mashabiki wanadai ngoma ambayo Pipi Jojo, nyimbo ambayo ameimba Pipi Jojo haiendani na video ndani, yani hiyo ngoma yake ya Chakacha haiendani na ile video ambayo waliifanya. Na Chief Godlove aliweza kujibu kuhusiana na ile video imetumia gharama ya shingapi, na akadai kwamba milioni 500 zimeenda pale za Kitanzania, lakini anakuambia hiyo milioni 500 ukitoa wale watu ambao walikuwepo katika hiyo video bado hajajumlisha zile pesa ambazo aliwalipa, kwa sababu anadai alikuwa na watu wengi sana, zaidi ya watu 300 katika ile video ambayo alifanya Pipi Jojo ngoma yake ya Chakacha. Sasa namna ambavyo Chief Godlove anawekeza kwa Pipi Jojo, labda huenda kuna faida ambayo atakuja kuipata hapo mbeleni. Hakuna tajiri ambaye anawekeza kwa msanii wake bila kuhitaji faida. Mara nyingi sana tumezoea kuwaona wasanii wakijiunga katika lebo za hapa nchini Tanzania, record label labda ya Wasafi, record label ya Konde Gang, record label ya msanii Alikiba. Ni record label ambazo mara nyingi sana zinategemea msanii akijiunga, basi kile kipato chake ambacho anakipata inabidi asilimia kadhaa ziingie katika lebo, lakini asilimia kadhaa anapata msanii. Sasa hatujajua kwa upande wa Chief Godlove. Chief Godlove yeye binafsi hana record label, lakini anadai ameamua kumsaidia Pipi Jojo kwa ajili tu ya kutimiza malengo yake na kutimiza ndoto zake ambazo yeye binafsi amejiwekea. Sasa hatujajua kama hii pesa yote ambayo Chief Godlove amewekeza kwa Pipi Jojo baadaye matokeo yake ni kitu gani, anatarajia kitu gani, kwa sababu hatuna uhakika kama atawekeza pesa nyingi hivi alafu asipate chochote, aamue tu kutoa msaada. Bado hatujafahamu hilo swala, lakini tunachokijua mziki unalipa. Ukipambana msanii kama msanii, basi ni lazima tu utatoboa, na kama ambavyo tumeona mapokezi yamekuwa ni makubwa sana kwa Pipi Jojo. Ngoma yake tu ya kwanza ya Chakacha, ngoma ambayo ameweza kuitolea video kwa mara ya kwanza, lakini imefanya vizuri na mpaka sasa hivi inaendelea kutrend katika ukurasa wa YouTube, lakini pia challenge ambazo zimekuwa zikifanyika, basi zimekuwa ni challenge ambazo zimeendelea kusaidia ngoma hii ya Chakacha ikafika mbali zaidi, ikaendelea kufanya vizuri katika ukurasa wa YouTube. Sasa unafikiri Ni kitu gani ambacho kimepelekea Chief Godlove akaamua kumnunulia huyu binti Pipi Jojo nyumba ya gharama kiasi kile, lakini pia magari mawili, amemnunulia magari mawili na ni magari ya thamani kweli kweli. Sasa ukiangalia Pipi Jojo alikuwa anaishi nyumbani kwa Chief Godlove. Labda huenda Pipi Jojo ndiye ambaye alimuomba Chief Godlove kwamba ununulie nyumba yangu na mimi niwe na kwangu, au kuna kitu gani ambacho kimemsukuma Chief Godlove akaamua kumnunulia nyumba Pipi Jojo? Na huku ukiangalia ni binti mdogo wa miaka 16, anamiliki mjengo wa thamani, anamiliki magari mawili ya thamani. Kweli ndo ule msemo unaosema wakati wako ukifika umefika. Sasa hivi ni wakati wa Pipi Jojo, anakula maisha, anamenya mtoto kila sehemu ambayo anataka kwenda, nje ya nchi, ndani ya nchi, akitaka kuzunguka popote, basi anakuambia mimi namwambia baba, namwambia Chief Godlove ndo baba yangu, namwambia kila kitu na ananisaidia na ananifanyia. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.